Hello guys, welcome back to my channel. My name is Lynnercrette. For those who are watching me for the first time, if you are new here, kindly consider subscribing to my channel. And if you are a returning subscriber, thank you so much for your support. I really don't take you for granted. Now, today I'm going to talk to you about the do and don'ts in a relationship. Okay, some people in life, unajua kwa life unaweza kaa ujipate you are in too many relationships. Ukikosana na someone, una find yourself in another relationship. Then maybe 2 to 3 weeks later mshakosana, you find yourself in another relationship. Like haujai kaa ujifikirie uone where maybe I might be the problem, where I'm going wrong, or even ile kenye ilifanya mkosane in this previous relationship haujai solve and hauja deal with it in terms of just finding yourself ndio move on kwa another relationship. So me, I'm going to discuss with you some just few points on the do and don'ts in a relationship, so that hata kama maybe one of the points ina talk to you directly, unajua venye unaweza solve, na so that maybe hata pia ukuwe na a healthy relationship, ndio usijipate in too much relationships and no, hakuna hata moja iko healthy. Yeah, so if you are watching me, kindly consider subscribing, share my content, like, and even comment your views, your point, or even your opinion on what you think about my videos. And to my first point, okay, I'm going to read them down because these are some of the points zingine nimefanya research, zingine nimefikiria tu nikasema why not discuss with you. So if you see me looking down, I'm just going to read my points as I explain. Yes, so and to my first point is neglecting to take care of your appearance or even yourself. You know, as ladies, or let me just say, unajua wanaume wanapenda like someone who is a lady who's taking care of herself, a lady who is smart, like anajua at this time of the month I need to make my hair, I need to just glow in terms of just being smart, wearing nice clothes. Like men love ladies who are very smart, wenye wamejiweka vizuri, like niseme aje, like ladies with standards, cause unajua pia we kama we ni dem, uko kwa relationship na unataka relationship yako pia ikuwe healthy na ikuwe smart, yet hata uji take care of yourself, like u take care of yourself. We unataka tu we uko hapo na tumatuta, unataka we uko hapo tu umeshinda na dera from asubuhi mpaka jioni. Mzee anakuacha kwa nyumba na dera asubuhi, time yake ya kurudi home unapata anakupata tu with the same same clothes. Like hizi vitu ziufanya like men wana feel no, they need someone better. So if you're that woman mwenye tu uko hapo umejiachilia, mbona ujiachilie? And maybe you have a man who can really take care of you, mwenye amejitolea kukumake you look good hapa nje. Why don't you just take that opportunity or that initiative to just look smart? So hata mwanaume akitembea na wewe ana feel like he's so proud of you, than ukae tu wewe uko tu uko na matuta zako hapo, maybe hata I just don't know, ukiingia kwa nyumba you are untidy, uko hapo. So unajua as married women, si unajipata utu, like let me say like a certain percentage of married women wanakuanga so tidy cause our men wanakuanga so untidy. So ujipate ulipata mwanaume ako hapo untidy, ako tu hapo, yeye ako tu, then plus wewe pia wewe umejiongezea tu hapo, uko tu, uko sure mtakaa na huyu mwanaume? No. So hiyo ni do, hiyo ni don't, like usikuwe umejiachilia. Instead look smart, enda salon, enda spa, do your hair, do your nails, and also know the latest trends za nguo, hata kama huwezi afford at the moment, but at least just kuwa smart, cause mi ninawaambianga Because in my previous fashions, fashion vlog, nini videos, I always show you like as cheap as 1000 shillings or as cheap as even 500 shillings. Unaweza tu kaa smart, umeenda like ukapata tu like msee anauza as cheap cloth as 20 bob or 30 bob, unakuja unaosha nguo yako, unapiga pasi, unadunga, unakaa smart. So mzingatie when it comes to appearance. Don't neglect how you appear in front of your partner. And again, usikuwe ule mwanamke mwenye ye anataka akienda kulala analala na jeans mara sijui nini. No, set the mood in terms of even just like set to environment mzuri so that even your husband akuwe na hiyo like appetite of just knowing that you are the one. Asikuwe na ile mind ya I need to find another woman who can know my taste, can know what I like and stuff. So yeah, that's my first point. I can also say that you need to always make yourself attractive. In fact, that's the crown. I crown it all with that. Always find a way of just looking attractive. Hata kama you are a housewife, sorry to say, amka, fanya kazi yako vizuri, maliza, oga, kuwa smart. Unaona, anytime your husband, if you have that one man mwenye anapenda kupeleka watu date, siku moja tu anaweza pop in, maybe anakujanga usiku, siku moja anaweza amua akusurprise, maybe lunch time nini, akwambie my babe, my sweetheart, those sweet names that you always call yourselves, let's go out. Sasa akikuja akupate wewe ndio hapo uko na dera, uko hata ndio umetoka kwa usingizi, your house looks iko in a mess. Do you think huyu jamaa hata kama ni someone who is very romantic atakuwa romantic? No, ataenda kupractice his romance huko nje, na at the end of the day itafanya nini? Ita break your relationship. So zingatieni kwa ku look good and attractive in front of your partner. Yeah, and to my second point, I can say having no other intentions, interest outside your relationship. Okay, you need to show your partner like, babe, sweetheart, you are the only one. Like, have time with your partner and have positive thoughts about your partner. Hizo vitu zenye maybe you feel you can admire huko nje, unaweza admire mtu mwingine huko nje, why don't you just drive them in your relationship na uzilete kwa nyumba yako na uziadmire kwa partner wako? Yeah, 'cause pia ukionyesha partner wako that niko na interest za vitu zingine huko nje, maybe your partner hatakuwa amebambika juu ya hiyo story. Utapata ye pia ana find interest zake huko nje, na hiyo ndio ina lead to cheatings in a relationship or even just ending a relationship because you feel my partner hana time yangu na hana hata interest yangu, like he's always negative about everything I do. So ana find other things good or other things outside better than anaweza find inside our home. So pia being ukionyesha pia partner wako like hauna interest, definitely it will lead to a broken relationship. So always have time with your partner, always be negative about everything that your partner do. As much as anafanya mistake, always know how to correct him or her in a way that ita feel like I have someone who really cares as much as I do a wrong thing. Yeah, so guys, as I say my points, you can also discuss hapo kwa comment section. What do you think are the do and don'ts in a relationship zenye zinafanya mtu ana feel like relationship yangu inaenda chini? Yeah, so you can always hapo chini mcomment, like and share. Yeah, so my third point is creating codependent relationship. I think you need to appreciate your partner in everything that your partner does every time. Just appreciate your partner, by the way. Juu huwezi jua like weakness yake kama uja Uja get to know your partner well. Sijui kama na make sense. So you need to appreciate your partner every time, and this is inakuja when you just learn your partner, learn to understand him or her, so that at least mna appreciatiana. Like huyu akifanya something good, una recognize the good thing that your partner has done. 'Cause pia anaweza kuwa ana try his or her effort so much maybe kufanya kitu, maybe hata ku make something work in terms of relationship wise, then we uko tu hapo, you don't even notice anything. For example, maybe you are in a marriage na in terms of money, I can say maybe your partner alipangi, let's say hata alipangi rent, then siku moja aseme mue tu amelipa rent, we uko tu hapo, after all si unaishi kwa hii nyumba. No, you need to appreciate, like, thank you so much, my wife, for doing this and this and this. And maybe hata sometime, maybe at that moment haukukuwa na do na maybe uja communicate na yeye, like amefanya tu ile ya let me just do it this time. So unaona ameku ease, like at least ame move step forward. So you need to like appreciate your partner every time. The little thing matters. Yeah. So another thing is being financially irresponsible. Unajua kuna wale mapartners wenye wanakuanga like wako na do, yes, but they don't know how to like handle their finances. So unapata hata this other partner amwambia aje, like tufanye hivi, to plan 1 2 3, then wewe uko like no, like utaki, like unataka tu kuwe that person mwenye ako ana impulse, ukiona kitu unataka ununue, hauna plan in life. Unajua at some point utachokesha huo partner, aone, ah, mi huyu sina future na huyu at all. So you need to be financially responsible. I don't know if I'm making sense. Like, show your partner that you are accountable of things. You need to show your partner that I'm accountable of my money, I'm accountable of some bills, some 1 2 3. 'Cause unajua ukionyesha partner wako that awe tusonge tu venye maisha iko, yet you have money and you can plan, your partner ataona, ah, huyu mi sina future na yeye, because as much as I'm trying to like put sense in his or her mind in terms of planning our future, na ashow any interest, hata ye ataenda kwa mtu mwenye ana show interest, hata kama atapata ule mwenye sasa ako na kidogo, but at least anajua kuplan future, ataenda mbele na yeye. So you need to be financially responsible and not financially irresponsible. With that, it will make your relationship so healthy, so strong, and you'll just like know when to do things in terms of just spending your money, and you'll know what time to buy something. If it's not like a priority in your marriage, then you stop, you save for another thing. Yeah, so and to my next point is that acting like you are a single person. Imagine uko kwa relationship na una act like I'm very single. Like wewe uko very single, you are doing your things your way. Like unajua kama uko kwa relationship, it means you are two of you. But ukionyesha partner wako that I'm still in my single life, utaki kuminvolve in anything. And sometimes maybe tuseme uko kwa marriage and maybe mmekosana. Okay, this happens sometimes to me, 'cause unajua sometimes mnakosana hata 2 days hamtaki kuongeleshana. Unaona, kwanza hiyo ndo point kila mtu actingi like niko single. Yeye anataka afanye mambo zake, mi pia nataka nifanye mambo zake. It is not right. Whether mmekosana or you are in good terms, don't always act as if you are still in your single life. Remember, you are two of you in this relationship. So you need to reason as two, you need to work as two, and you also need to just put like everything in the table as two. Do things together.
Kama ni chakula mmekosana, cook for two. Usipike yako peke yako useme, "Ah, si atakuja ajipikie." How now? And you are in na mmekosana tu maybe hata one day ama 2 days. Okay, some people wanakosananga hata for a week, but that doesn't mean like sasa unaishi as a single person, ati sasa you can do everything, hata uende out with your friends without like telling your partner. Imagine siku moja utaenda hiyo out, utarudi upate another person in that house because you are in a relationship. Mbona mkikosana hata kama ni 2 days unataka ujibambe solo? You need to sit down, solve your issues na life iendelee. Yeah, don't disrespect your partner in any way. That's what I've just like explained. Usifanye vitu maybe sasa tuseme kama hiyo kuenda out, that is being disrespectful. We unatoka hata umpigii simu, maybe hata umemblock. We mabeste zake wanampigianga tu simu ati tumeona fulani wa fulani mahali. We una live as if you are just that one person as you used to live maybe in campus or maybe before upatane na huu jamaa. So always be respectful. Don't live as if you are single. Communicate your issues kama mmekosana, know a way of solving your issues ndio msijipate mnaishi kama single people. And kama we ni that person mwenye mumewahi ishi as a single people in a marriage or in a relationship in the same house, you avoid each other, like wewe fanya hiyo, mi nifanye hizi, tupatane maybe next time tukirudi in good times. Hebu mcomment hapo, like nini ilichangia for you to just say that now me and my partner tuko single for like 2 days ama 3 days? It is wrong, by the way. Yeah, so my next point is being over insecure. I know sometimes unajua hizi marriages zetu sometimes inafika mahali una like uko like you're so insecure about your partner, maybe because aliwahi cheat on you once or aliwahi betray your marriage or relationship. So hata kama mmesolve hii issue, bado una feel you are so insecure about him or her in a way that ina ruin relationship yenu. Stop being jealous 'cause it bores your partner. Unaona? Wacha kuwa too insecure na pia usikuwe jealous. Inakuja na bore partner wako, like utaki kuona like maybe your husband or your wife is talking to another person. Like if it's a man, utaki kuona like your wife anaongea na a man, like you're so insecure that maybe huyo ni boyfriend yake. It is wrong. Stop being insecure. Kama ni something that maybe your wife or your husband did to you kitambo and you feel like it is because of this thing that inanimake ni feel like I'm so insecure, maybe my husband is still doing this thing or maybe my wife is still doing this thing, kindly stop, because itafika point your partner atachoka nayo, atasema, "Me as much as niliacha." Maybe it's cheating. Maybe once upon a time your wife or your husband alikupata ukicheat na mka solve hii issue, like maybe hata ilikuwa like years ago, na mka solve his stuff, definitely bado utakuwa insecure, like my husband is still cheating on me, my wife is still cheating on me. Kindly stop being insecure. Kama mlikuwa mmesha solve your issue, just stop, move on with your life and stop being jealous. Ati we ni ule mtu mwenye yani your husband hawezi simamisha like maybe hata a colleague or a female friend wapige na yeye story hapo kwa barabara. People bump into each other. I can be walking with my husband and I bump into like a male friend. Haimaanishi ati sasa nitaacha kumwongelesha. I must talk to him, maybe mambo ni aje, we just catch up like maybe hata 5 seconds ama, and we continue with where we are going. But if you are that like jealous man, utakuwa like, huyo ni nani, sijui, too much questions si necessary. Furthermore, wewe umesimama hapo tukiongea, umesikia mahali tukisema maybe I love you, I what, I what? Stop being jealous.
Just stop being jealous, 'cause itabore partner wako one day. Maybe hata huo partner wako anakupenda sana sana, akucheat, like you are the only one in his life, but wewe uko hapo uko jealous. Itafika mahali utambo. Atasema, "Ah, we hata nifanye nini auoni? We hata ni kusurprise na gifts bado na uko so jealous about my life, about who I talk to, who I call, who I do what." Atakuwa like relationship itaishia hapo. Atasema, "Me, I can't cope with you anymore with your jealousy or with your insecurity." So atakwambia, "We tembeza kiatu, mimi nitafute someone who can at least appreciate my love." Unaona? So just stop being jealous in a relationship and stop being insecure. Never be negative in any way. We maybe utakangi hata bwanako alete marafiki kwa sababu una feel au ni marafiki zake wenye ana date ama exes wake. Stop being negative. So long as your husband amekwambia, "This is my friend," accept. Your wife amekwambia, "This is my friend," accept. And again, be open. Let your partner know your friends so that hata ukimuintroducia another friend atakuwa like it's si mbaya kuquestion, 'cause me, if my husband introduces me to maybe like two female friends, aniambie, "These are my friends," na maybe anichapie chapie like a small background about how they become friends, unajua kwa akili yangu nitakuwa like, no, if I meet this lady, I meet this lady as my husband's friend, and if I meet this lady, atakuwa like another female friend of my husband. So me akiniintroducia a third female friend, definitely nitauliza maswali. But hizo maswali zako zikijibiwa, stop being, usikuwe insecure. If you trust your husband enough, hata kupea chance ya kukuwa insecure in any way. Let your relationship be open and msipeane rooms za insecurities or jealousy or something. Yeah, so that's about being over insecure. Another point is showing lack of affection. Yaani we tu uko hapo, "Ah, huyo ni bibi yangu, ah, huyo ni bwanangu," na kuna kenye inaonyesha that labda you are in a relationship. Sometimes ladies, kuna ma ladies wanapenda cuddling. At least at some point unamhug, unamkiss, unamwassure like, "You know, babe, I love you, we are in this together." But kama we hata mmekuwa like in a relationship with this partner over maybe 8 years, sijui what, and you can't even kiss that person in public, hiyo ushamuonesha like you're afraid maybe mtu mwingine atakuona ukinihug, like bado uko sure kama like he or she is the one. Show your partner affection. Muoneshe like, "I love you," whether tuko nje, tuko ndani, tuko kwa ndege, tuko kwa public means, tuko wapi, tuko wapi, tuko kwa gari yetu, you are still my partner, you are still my love, you are still my wife. I don't know if I'm making sense to you guys. Ebu mcomment hapo chini. Show like learn your partner's love language. Kama partner wako ni ule mwenye anapenda kuspankiwa, why don't you always do that? Kama ni partner wako anapenda kuhugiwa, why don't you always show him or her affection? Like affection inafanya unamwassure, yani ni assurance, like, "I still love you, my babe, I still love you, my husband." Unaona? Learn love language ya partner wako. I'm very sure kuna wenye wako kwa relationship like over maybe 2 years relationship na bado hawajui each other's love language. By the way, what is love language? Ebu mjibu hapo. Ebu wenye wako kwa relationship na wenye wako kwa marriage. And if you are watching this video, kindly ebu describe hapo kwa comment section love language and ask yourself in your relationship, what are some of the love language ya partner wako that if you don't like, kama I can say me, my love language is gifts. Like mimi nisipo gift my partner something, Like na feeling, sijaonesha affection in any way. So I find myself mostly gifting my partner anything, however little, however cheap, however expensive, but I find myself giving, like gifting my partner more. And my partner's love language is hizo like cuddling, spanking and stuff. So to me inafikanga mahali mi kwa wiki nisipo cuddliwa, I'm like there is something wrong. So you need to learn your partner na ujue when amekasirika or when ako like asipofanya a certain thing unajiuliza maswali, na hapo ndo mnakaa chini mnaongeleshana, ndo mnajua shida iko wapi kwa relationship. Yeah, so that's about showing affection. Always show your partner affection and always assure your partner that I still love you and I still care about you in this relationship and nothing will put us asunder in this relationship. Na mtapata relationship yenu ina grow, relationship yenu ina push forward each and every day. Yeah, and to my next point is excessive criticizing and nagging. Ama wewe ni that woman, we kazi yako tu ni kunag. You just nag. Hata kama ni kakitu kadogo maybe your partner has done, wewe uko tu hapo ni kelele, you just ne, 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 ne. Inafikanga point these men wanaboeka. Like hawataki kukaa na wewe kwa sababu wana feel nikikaa na like my wife ama my girlfriend hata like 2 minutes haitaisha kama haja nag, like haja complain about something. If you are that woman who mwenye anapendanga tu ku complain about everything, like we mali tu uko 99% of your company or your whatever you do is just nagging and also criticizing your partner. Just stop, because hizo ndo zinafanyanga relationships zina break. Yeah, so again, be clear when asking something. Kama unataka kitu from your partner, like for example in marriage, kama unataka do from your husband, kama we ni mwanamke, usianze na like sijui jana hukunipatia pesa sijui nini nini. No, go straight to the point. My husband, I need a certain money for doing this and this and this. Hata kama mzee wako hakukuwa nayo, atafind a way ya kukutafutia hii pesa akupe. But kama we uko tu hapo umeanza na kelele, manze hata kama ako na hiyo do atakupea, because approach umemapproach nayo ako like ni asubuhi naggings zimetoka. Yeah, so again, mnafaa pia msikuwe mna criticize each other. Like I don't know how to explain this point. Like stop criticizing each other. Mtu amefanya kitu mbaya, we unamcriticize. No, it's wrong. So just mwangalie shortcomings zenu na mjue venye mna handle. Na pia usi use your partner's weakness kumdestroy. Kama partner wako maybe kama hajui kupika, usikuwe like we hata hujui kupika, sijui nilikutoa wapi, sijui nini. No. Kama hajui kupika na maybe we unajua kupika, mbona usimuoneshe how to do it? Me, I remember my partner alinifundisha kupika a certain food. I really didn't know how to cook it. But siku ya kwanza nikampikia hakukula. Ya pili ako like no, staki. So one day I asked him, mbona nikikupikianga hii food haukulangi? Akaniambia mi sipendangi venye unaipika. Nikamwambia okay, si siku moja basi unifundishe kupika. And I remember that evening alikuja mapema sana, akaniambia niende nibuy hiyo food anifundishe kupika. Since then hakuna siku amekosa kukula my food. So if your partner is not good at something and maybe you feel you are good at it, why don't you just like show your partner the way, umfundishe that thing? 'Cause maybe hajui for real, maybe hajafundishwa. 'Cause unajua sasa hii generation ya sahi, most of people wanalelewa na maybe house managers, so wana grow kama most of the things hawajui. And again, wamegrowishwa na hizi vitu kama hizi vitu za shortcuts, washing machine, inaitwa aje, like dishwashers and stuff. So unapata mtu Amejua ye kutumia hizo, then place ameenda kuolewa or place ako in a relationship, hakuna hizo vitu. Unaona, this person hatajua kutumia, hatajua like kufanya the manual things. So you as the person who has learned how to do these things, why don't you like help your partner so that at least mnakuwa in a relationship that it's fun, and again mnasaidiana, mna help each other in terms of many things. Na we pia usikuwe mtu akishafundishwa you just take advantage. Unajua wasichana wengine pia, ma slay queens and stuff, let me just call them that. Wakisha notice kuna this man mwenye anawapenda who is ready to like do for them things, they take advantage of that. No, if you want a relationship to last, don't ever take advantage of your partner's, like your partner's weakness. You mkae pamoja, mfundishane, cause maybe yeye ajui kitu ingine na maybe we unajua. If you help each other, mtapata mna live vizuri and relationships yenu inakuwa mwa. Yeah, so mpaka hapo, kindly ebu like mcomment your views. What do you think, guys? Cause hizi ni vitu zenye definitely tusipo practice in our relationship, one way or another huwa ina break our relationships and our marriages. So you need to look unto things that you feel, mimi I'm poor in this, na urekebishe, cause unajua unaweza kuwa in too many relationship na maybe problem ni wewe. That's why wanaambianga watu, ebu uki like break up in one relationship, kaa chini, evaluate yourself, know where you went wrong, know where you can change, and ukiingia kwa hiyo relationship ingine una find ina go smooth because ulikuwa umeshajilearn ukasema, "I did this mistake, I don't want to do it in this other relationship." But ukiwa ule mtu wa mmekosana hii wiki, next week usha move on, nakwambia uta move on, uta move on. Ikifika now you are hiyo age ya kuolewa sasa, kama uko kwa relationship, una find yourself like una hate maybe wanaume kwa sababu like una feel they are all the same. Yeah, so I'll continue with my point. My other point is lack of attention and communication skills. Yeah, me, I always tell you in my videos, like communication is everything. But kama we uko hapo, like you are poor in communication, hakuna siku partner wako ata like, acha niseme hii example. For example, kuna issue imefanyika kwa your marriage. Unaona, we una feel as a woman or as a man, we need to solve this issue ndio maybe we tuendelee mbele na relationship. But ile time sasa umekalisha your partner msolve hiyo issue, we unapata ako kwa social media, maybe ana watch TV, maybe ako kwa simu yake. Unadhani next time huyu mtu atakaa na we chini asolve na we issue? No, ataona huyu hana attention yangu, wacha mi niendelee na mtu mwenye ako ready kunisikia nikiongea. So if you are that partner mwenye we time watu wanaongea, we uko time na like mna solve issue na your partner, we uko hapo unafinya finya simu, mara hiyo ndo time unataka kuweka your best movie, hiyo ndo time ka movie kameshika, ama hiyo time ndio unataka kukuwa distracted na any other thing. Kindly stop, because like your partner anataka you listen. Unaona, weka chini, give your partner a listening ears, hata kama ni for 2 minutes or even 30 minutes. Hata kama hutaki kuchangia hiyo kitu anakwambia, we msikie tu, we msikie, cause you never know, out of too many words zenye ataongea, utatoka na maybe one point that itakuwa useful in your relationship. So usikuwe that one person that you are poor in communication, and again hauna utaki kupeana attention to your partner. Inaturningi mtu off. Mtu anasema, "I'd rather like find another relationship than be in this relationship yenye najaribu so hard kutengeneza na mtu maybe hana time." So hata unajiuliza, hiyo time yenye mna solve issue, wewe uko kwa simu unafanya nini? Oh, hiyo ndo time sasa maybe, oh, Kuna another lady mwenye hanipigii kelele, wacha niongee na huyo msichana, we unanisumbua. That is wrong. Give your partner a listening ears. Let him or her explain, express how he or she feels. Out of your expression utafind the root of your unhealthy relationship na mtasolve issues zenu. So usikuwe huyo mtu mwenye hayuko ready kulearn, hayuko ready ku communicate and hayuko ready kupeana attention anytime it's needed in the relationship. Yeah, and another point is that don't be dishonest in a relationship. Yani we kazi yako tu ni uongo tu. Kazi yako tu ni you are ever lying to your partner. Hata kitu obvious. Kitu obvious kenye partner yako tu anaona yenyewe hii unanidanganya. Find a way of just lying. Yani relationship inataka trust and relationship inataka dishonest, like honesty, sorry. So anytime unakuwa dishonest to your partner, then unajua funny enough is that kama mko married and something imefanyika kwa your house and definitely imesambaza kwa relatives and stuff, wewe unajua kwa akili yako uko like, ah, my wife hatajua hii story. Then it happen maybe one relative akucall akwambie this and this and this imekuwa ikifanyika form, then useme oh, maybe useme ule ukweli yako and stuff. Ukirudi ulize your partner, anakudanganya. Si unaona afanye mbili vitu kama hizo mbili tatu, utaboeka na umse uone hakuna kitu nafanya na huyu mtu, kama hakuna ukweli mimi anaweza niambia na niko kwa relationship na yeye, basi ni nani anaambianga ukweli zake? Ni nani huwa ana share na yeye vitu zina happen kwa life yake? Kama mimi kila saa ni kunidanganya tu. So being dishonest is wrong. Another like something example is that watu wengine in a relationship huwa wanadanganya just to impress. Me, I don't want you to impress me. Usinidanganye ndo uniimpress. Afadhali uniambie ukweli, nikae nikijua ukweli than nikae umeniimpress na uongo, then one day nikuje nijue ukweli. And I can give this example. Kuna siku I was like watching a certain movie and kuna mtu alikuwa anakatia a certain lady na hakuwahi ambia huyo lady that akona maybe watoto nje, like akona baby mama. So this lady, this girlfriend had to find out through the man's friend. Akamwambia, "You know your husband is always akona baby, like akona watoto wawili." So unaona this woman was so offended, yet walikuwa in marriage for I don't know 3 years. Imagine 3 years in marriage, maybe mtu 3 years in marriage mtu hajakwambia akona watoto wengine nje. So una feel no, I can't continue with this relationship. Kama anaweza nidanganya about mtoto wake, ni ngapi amenificha? So maybe alimdanganya mimi sina heir, sina mtoto, sina baby mama, just to impress the lady. And that's why unapata most of these married men, they wanadanganya these little ladies. Tu mtu ukweli, kama mtu atakupenda venye uko atakupenda, kama hakutaki hakutaki. So stop being dishonest in your relationship. Always be a open book, a transparent partner, and vitu zitaenda poa. And again, admit your mistakes. Kama umefanya makosa, usikuwe ule mtu wa si mimi, si mimi, si mimi. Admit your mistakes. Na mna learn, people learn from mistakes. So kama umepatikana kwa makosa na your partner, he, kubali tu. 'Cause ukizidi kukataa kukataa utambore na finally atakuwa like, ah, mi huyu hakuna place tunaenda na yeye. So yeah, admit your mistakes and be truthful. Kwangu kusema ukweli kwa relationship, kama itambore itambore, kwani atakupeleka? Si ata deal nayo tu na ataendelea na relationship yenu. So kama ni wa kwenda pia ataenda tu, na kama ni wa kukaa pia atakaa. So be just truthful, admit your mistakes, Don't like be usidanganye just to impress and 'cause yeah, so I think that's all for today. And I don't know about you guys, if you've been following my video today, ebu mcomment hapo chini, niambie we una fall wapi and ungependa kufanya nini na nini. Just talk to yourself. Kama we ni ule mtu mwenye you are ever lying in your relationship na una feel maybe this lying siku moja itani cost in my relationship, just stop lying. Kama ni we you are that person who ana act like a single person, achana nayo. If you are in a relationship, just know it's two of you till death do you part. Don't act as if you are in a single life. Single life uliacha ile time muli agree kukuwa in a relationship with your partner. So kama we ni that person, know how to deal with it, ndio igroishe love yenu, igroishe relationship yenu, na mtajipata mna go far in your relationship. So that's all I had for today. If you have watched this video till the end and still you haven't subscribed to my channel, kindly subscribe, and that's how you support me in my subscribing, commenting, liking and share. At least na feel there is something, or at least na feel kuna point najaribu kumake hapa nje. So that's all me I have for you today, and till next time, see you in my next video. Bye.